Naam, tuangazie taarifa nyingine ambapo Katibu wa Wizara ya Usalama Daktari Raymond Omollo amewahakikishia Wakenya kwamba maandalizi ya Sikukuu ya Madaraka katika Uwanja wa Masinde Muliro, Kaunti ya Bungoma, yameshika kasi. Alisema haya baada ya kukagua uwanja huo. Mwandishi wetu Abigail Wanyama na kina cha taarifa hiyo.
Omollo amesema kwamba tayari vijana wa huduma kwa wote NYS na jeshi wapo eneo hilo kuhakikisha kila kitu kiko shwari.
We have had a brief tour of the stadium just to assess the progress. We were here last week and I did mention that there were some small delays in terms of the timelines, and we came back today to just assure ourselves that we have made progress since then. And as you may have noticed, there has been significant progress in terms of the completion of the stadium, particularly the terraces and the main pavilion. And we want to assure the people of Bungoma and the people of Kenya, National Youth Service officers. We now have our colleagues from the Kenya Defence Forces who will also help with the supervision of the last section of the works that are ongoing.
Gavana Kenneth Lusaka amewataka wakazi wa Bungoma kutokuwa na hofu yoyote, huku akiwataka kuendelea kushirikiana na viongozi kwa ufanisi huo. Kiwanja hicho kina nafasi ya watu takribani 40,000. Hii itakuwa mara ya kwanza ya sherehe hii kufanyika Bungoma.
We are ready to host this year's Madaraka Day on 1st of June this year. I know there have been fears that there were delays, but like he has said, we are now ready to go. We have put all systems in place. We are also here with the local leadership. We have gone round and we are satisfied that we shall be ready to have that. So just to reassure the people of Bungoma and the country that you are most welcome to Bungoma, the land of Mulembe, on 1st of June.
Abigail Wanyama, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.